Yaani wanafurahia, ni kama jioni hawatakula tena, ni kama
Hata wakuli wengi leo wenye tumepea asubuhi, nikiwauliza, nikauliza nani walikula jana usiku, hawakukula jana usiku, waliinua mikono tena kama wote, akasema hawakukula, ile uji tu ndio wamenini. Na ukiangalia shule imeongezeka. Jana walikuwa siku ile ingine walikuwa watoto 6, leo tumepea watoto imekuwa 70 ama 140 sijui almost.
That is a nursery school.
Nursery school peke yake.
Walikuwa 6 tukija, leo walikuwa 70.
Leo walikuwa 70. Wameongezeka sababu na unaangalia sasa hivi vile tumetangaza kuna githeri lunch, wameitana. Hii sio ile namba tumepea uji asubuhi.
Ni upendo. Yaani shida inafanya wanakuwa kitu kimoja.
Wameitana. Wameitana.
Kai, si mkafanye kitu jamani.
Wameitana. So ndio nasikia nikiwaambia mahindi imeisha. Juu kama sasa tukisema tusiage gunia ingine moja, hakuna wale wengine wanataka. Pastor David analia, wale wamama wanakuja kulala kule hawana chakula, amebeba mahindi na maharagwe waende wapike. Na unga waende wapike uji, hata haezi tosha nini ugali. Wakunywe uji walale, kesho asubuhi waraukie githeri wapike. Kesho kutwa watakula githeri. Na umeona vile tumeambia watoto hapa tukimaliza kupika uji tukawaambia leo sasa mkimaliza shule, mkimaliza jioni tunapika tunakula githeri. Wamefurahia wakapiga makofi sana, wakipigia hiyo githeri makofi. Unaona tutoto tudogo twa miaka 3 tu kanajibebea hiyo githeri, kanapanga line kawekewe chakula kakule. So miki tumesema watu wa Mungu, acheni tusaidie hawa watu. Hii shule iko na shida, na wale tu wako serikalini tu, tafadhali muangalie muone hali ilivyo gumu. Huku ni Turkana, Turkana County, mahali karibu tuko na mahali kunaitwa
Iko sana. Wakenya wenzetu.
Noros. Tuko Turkana mahali panaitwa Noros. Huku hakuna maji, hakuna nini, ni kumekauka. Watoto hapa mliona mama mwingine akisema anaenda kutafuta matunda ya msitu, nayo pia ilikauka, hakuna. Watoto wa mama huku ni wazee, wasichana wao walikufa wakawaachia watoto. Huku ni kuzuri, wasichana sio kutoroka kama Wamurang'a wanatorokanga na warudi nyumbani. Huku ni kufariki, wanaacha watoto kwa nyumba, wanaachia wajukuu, wanaacha wajukuu. Wazazi wenye wanaachiwa hata hawana nguvu. So hapa ni Mungu tu aingilie kati watu wa Mungu. Maisha ni ngumu sana huku. Maisha ni ngumu. Hivyo wakati unakula, unaweka, unaraukia, unakula, shukuru Mungu kwa chakula. Shukuru.